Bingwa mtetezi wa ligi kuu ya England Leicester City ameendelea kuwa na msimu mbaya kwa kupoteza mchezo wa tano mfululizo. Leicester City jana wamekubali kichapo cha mabao 2-0 ugenini dhidi ya Swansea City. Mabao ya Swansea yalifungwa na Alfie Mawson na Martin Olsson. Kipigo hiki cha Swansea kimemshusha bingwa huyo mtetezi wa ligi katika nafasi ya 17 na kuwa mbele ya timu tatu zinazopigania kutoshuka daraja. Baraza la vyama vya soka vya eneo la kusini mwa Afrika COSAFA limebariki jina la rais wa chama cha Madagascar Ahmed Ahmed kuwa miongoni mwa wagombea wa nafasi ya urais wa shirikisho la vyama vya soka barani Afrika mwezi Machi mwaka huu. Katika kikao cha marais wa vyama washirika 14 unaoendelea nchini Afrika Kusini kinachoongozwa na mwenyekiti mteule wa baraza hilo Philip Chiyangwa, na kama ilivyo kawaida kila ifikapo uchaguzi wa CAF na FIFA ni jina moja tu ndiyo huungwa mkono na baraza. Ahmed mwenye umri wa miaka 57 pamoja na rais wa sasa wa CAF Issa Hayatou ndio wagombea pekee katika uchaguzi huo utakaofanyika mjini Addis Ababa nchini Ethiopia. Na katika hali isiyotarajiwa, nyota wa muziki Adele amekataa tuzo ya Grammy aliyotunukiwa na badala yake amesema mwanamuziki Beyonce ndiye anayestahili zaidi kutunukiwa tuzo hiyo. Adele alipewa tuzo ya albamu bora iliyokwenda kwa jina la 25 ambayo imevuma sana duniani, lakini amewaambia maelfu ya watu waliohudhuria kwamba haiwezekani yeye kupokea tuzo hiyo kwa kuwa ni ya heshima kubwa sana. Ushindi wa Adele dhidi ya Beyonce bila shaka utachochea zaidi malalamiko kwamba tuzo za Grammy zimekuwa zikibagua watu weusi. Wasanii kadhaa wakiwemo Frank Ocean na Kanye West waliamua kususia sherehe za mwaka huu za kutoa tuzo kwa washindi kwa msingi huo unaodaiwa kuwa ni wa kibaguzi. Miaka miwili iliyopita, mwanamuziki Kanye West aliondoka kwa hasira jukwaani baada ya Beyonce kukosa kutangazwa mshindi kwa albamu yake ya jina la Black Morning Phase. Haya, naamini kupitia hili tunaendelea kujifunza kitu katika tasnia yetu ya sanaa ya muziki Tanzania na vyombo husika kuhakikisha kwamba tuzo ambazo zinatolewa zinatakiwa kutolewa kwa haki na usawa kulingana na msanii anayeshindanishwa bila ubaguzi. Nikiripoti kimataifa michezo, Pendo Msuya, Dar es Salaam.